Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion unaambiwa raha ya familia ni watoto, yani raha ya familia siku zote huwa ni watoto. Sasa Diamond Platnumz kwenye kusisitiza hicho ameweza kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Insta Story, ambapo kwenye akaunti ya Insta Story ameweza kushare video ambazo zinamuonesha Princess Tiffah, zinamuonesha Nillan, zinamuonesha Baby Taraji wakiwa wamekaa kwenye kitanda cha Diamond Platnumz chumbani kwake, na ni miongoni mwa vitu ambavyo karibia kila ambaye amepata nafasi ya kuweza kuona hii ameshangaa sana. Tunajua kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vitu vyenye quality kubwa, na ni miongoni pia mwa watu ambao amekuwa akifanya kazi kuhakikisha kwamba pia wanasonga mbele na wanafanikisha ndoto zao ambazo amekuwa akizilenga. Sasa ukiingia kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, utakutana na kile ambacho ninakuelekeza cha Diamond Platnumz kuweza kushare na sisi, especially kushare na sisi namna ambavyo watoto wake wanaenjoy na yeye, namna ambavyo watoto wake wanaburudika na yeye, na namna ambavyo pia watoto wake wana celebrate wakiwa kitandani kwa Chibu Dangote. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona nikasema sina budi kuweza kushare pia na wana Has_Billion ambao wamekuwa wakiendelea kutune in live kupitia HBTV ili waweze kujua ni nini pia ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Chibu Dangote ambayo pia amejaliwa kuweza kuyapata pamoja na watoto wake. Watoto wanaonekana wakiwa kitandani kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia anaonekana akiwa kitandani hapo, na wote kwa pamoja na celebrate na kuenjoy kwa kila ambacho wameweza pia akugishia kwenye account ya Instagram ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kushare na kila mwana Has_Billion ambaye pia amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa akaunti yake. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kushare na sisi, basi imekuwa ni rahisi kwa upande wao pia kuweza kutambua kile ambacho kimejitokeza na kile ambacho pia kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Kuna pia video zingine ambazo alikuwa ameshazishare kwenye akaunti yake ya mtandao wa Insta Story ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa anatazama video yeye pamoja na familia yake yote. Yani alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na watoto wake kwa pamoja wakiwa na share pia moment ambazo zilikuwa zinaendelea pale chumbani kwake. Na Diamond Platnumz alichoamua kukifanya kwa upande wake yeye, aliweza kuingia kwenye akaunti ya Insta Story na kuweza kushare kipande ambacho kilikuwa kinamuonesha akiwa kitandani yeye pamoja na watoto wake wakiwa wanatazama video, na walikuwa wanatazama video ambayo ilikuwa inaangalia kile ambacho kilikuwa kinaendelea zaidi kwenye TV. Na kama mnakumbuka pia, wakati Diamond Platnumz anatarina watoto wake kwenye nyumba yake, alikuwa anaonyesha namna ambavyo mazingira nyumbani kwake yapo. Alitoka chumba kimoja akaingia chumba kingine. Mara baada ya kuweza kutoka kwenye chumba kimoja akahamia pia sehemu ambapo alikuwa ameweka maandalizi kidogo ya vitu vya watoto. Unaambiwa kabla watoto wa Diamond Platnumz kuweza kuja nchini Tanzania, tayari Diamond Platnumz alikuwa ameshawaandalia zawadi kadhaa ambazo wakifika tu Tanzania wataanza kuzitumia. Na miongoni mwa zawadi ambazo alikuwa tayari ameshaziandaa ilikuwa ni viatu, namna ambavyo watakuwa na vitu pia wanavaa. Lakini pia ukiachana na swala la viatu, ilikuwa ni namna ambavyo wao walikuwa wanahakikisha kwamba wanazipokea pia taarifa njema kutoka kwa baba yao. Kwa mfano, alikuwa ameandalia pia tayari vitu vya kuchezea. Kwa mfano, nje alikuwa ameshafunga sehemu ambayo watoto wanaweza kufanya michezo ya kitoto, wakaenjoy, wakacelebrate. Na kama tunavyotambua kwamba watoto furaha yao huwaga ipo kwenye vitu vidogo vidogo. Yes, so Diamond Platnumz tayari alikuwa ameshajipanga kuhakikisha kwamba hivyo vitu vidogo vidogo anaviweka kwa ajili ya watoto wake. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo watoto walikuwa na celebrate, wana enjoy pamoja na baba yao, basi wanaweza kushuhudia fika kabisa like has billion. Unajua Diamond Platnumz amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatambua ya kwamba bila kuwa na furaha ya familia yake huenda hata mziki mzuri unaweza usitengenezwe. Kwa hiyo Diamond Platnumz huwa ana pray sana kuhakikisha kwamba anayaandaa mazingira ambayo yanamsaidia yeye pamoja na familia yake Kuweza kuenjoy maisha ambayo anakuwa tayari ameshayapanga. So ni miongoni mwa moment pia ambazo ameshazitengeneza, ameshaziandalia mazingira ambayo yanaweza akamsaidia kwake yeye kuweza kusonga mbele zaidi, na hizo ndo moment ambazo ameshaziweka kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION. So hiyo ndo moja kati ya update ambayo imebidi niweze kuisogeza kwa ajili yako ili uweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Diamond Platnumz, lakini pia kwa nini Diamond Platnumz amekuwa akishare moment kama hizi especially kwenye maisha yake ambayo anayo right now. Nadhani pia umeshapata reason kubwa zaidi ama sababu ambayo inapelekea Diamond Platnumz kuwa anashare na kila mwana HAS_BILLION baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Mimi kazi yangu nitahakikisha kwamba nakusogezea kila update. We kazi yako ni kuhakikisha tu kwamba umesubscribe na kuweza kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kabla sijakuacha, naomba tuichambue hii video ambayo unaitazama, video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa kitandani pamoja na watoto wake, na video ambayo inamuonesha pia namna ambavyo alikuwa ana enjoy na kuweza kushare kidogo hizi moment ambazo alikuwa amefanikiwa kuweza kuwa pamoja na watoto wake. Tukianza na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukiandika hapa, ameandika hivi: "This is daddy's duty. This is daddy's duty." Ilikuwa ni ujumbe ambao ameutanguliza kuweza kuandika kwenye akaunti yake hii, na akasema "This is a bedtime story. This is a bedtime story." Akawatagi wanaye @PrincessNillan, @PrincessTiffah, @BabyTaraji kama sehemu ya jina lake pia, lakini pia akasema @TahiaPlatnumz. Hayo yote ni majina ambayo ameweza kuyatag. Nadhani pia mwana HAS_BILLION tayari umepata uhalisia wa majina halisi ya hawa watoto. Wa kwanza anaitwa Princess Tiffah, wa pili anaitwa Princess Nillan, wa tatu anaitwa Baby Taraji kama jina la watu ambao amekuwa akimfahamu zaidi, kwa sababu pia Esma Platnumz amekuwa akimtambulisha, amekuwa akishare na watoto wake kama ambavyo mwana HAS_BILLION umeweza kujionea. Hebu unaweza kuniambia pia na wewe kwa namna moja ama nyingine, kama tayari labda umejaliwa kuwa na mtoto, kwa wale ambao ni wakubwa, unaweza mkatuambia moment gani ambazo huwa mnajisikia, yani mna feel vipi mnapokuwa karibu na watoto wenu, lakini vipi huwa mnapata nafasi kama hii? Diamond Platnumz naweza nikasema kwamba amejitoa ufahamu kabisa, yani hajali watu watasema vipi, watu watamuona vipi, ye ana share na ana enjoy kwa social media platforms kwa kile ambacho kinajitokeza na kwa kile ambacho kinaendelea pia mitandaoni. So ni moja kati ya airtime ambayo nimepata kuitazama na ni moja pia kati ya airtime ambayo nimeweza kuipokea, nikasema sina budi kuweza kuishare kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION aweze kutambua ni nini ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platforms. Kuna video nyingi sana ambazo zinasambaa, video ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz namna ambavyo anazidi kuburudika pamoja na watoto wake. Kwa mfano, kuna video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamfundisha mtoto wake ngumi. Nadhani hiyo video nitaileta hapo baadaye. Lakini pia kuna video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamfundisha mwanae namna ya kucheza mchezo wa golf. Lakini pia kuna video ambayo pia inamuonyesha namna ambavyo anamfundisha mwanae namna ya kucheza mchezo wa pool table. Kuna video ambayo inamuonyesha pia namna ambavyo Princess Tiffah ameingia gym na kuweza kuvuta vuta vyuma siku hizi. Imekuwa ni moja kati ya furaha na faraja ambayo Diamond Platnumz ameiona na anaipitia kwa kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. Ni kusisitiza mwana HAS_BILLION, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea hizi habari zote ambazo nakuwa nazipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike